Vifungo vya kichawi, vifungo vya kichawi au vifungo vya nguvu za giza, vifungo vya nguvu za giza. Sema amina upate kubarikiwa.
Amina.
Vifungo ni nini? Kifungo ni hali ya mtu kuhamishwa pale alipopazoea akapewa maisha mengine ya kulimitiwa, ya kuongozwa. Hana haki ya kufanya kile anachokitaka yeye, bali anafanya kile ambacho yule aliyemfunga anataka afanye.
Amen.
Yupo aliyenisikia aseme amina.
Amina.
Ukifungwa unanyang'anywa haki ya kujiendesha maisha vile unavyotaka wewe, bali badala yake unaibiwa ule uwezo wa kujiendesha, unaendeshwa na mtu mwingine. Biashara yako ikifungwa haitakuzalia faida, itakuzalia hasara.
Amina.
Ndoa yako ikifungwa itakuzalia migogoro kila siku, haitazaa furaha.
Amen.
Watoto wako akifungwa hawataendelea kielimu, watashuka chini.
Amina.
Sema amina kubwa, pate kubarikiwa.
Amina.
Kuna watu wamefungwa na vifungo vya magonjwa, kila siku unatoka ugonjwa huu unarudi ugonjwa huu. Akitibu ugonjwa huu hapa, kesho unaibuka ugonjwa huu hapa.
Amina.
Akipambana na shida hii, kesho inaibuka shida nyingine tena.
Amen.
Akimaliza ile ya kwanza, kesho linaibuka lingine tena. Hebu inua mikono yako juu, piga makofi mengi kabisa.
Amina. Amina. Amen.
Vifungo vipo vya aina nyingi sana.
Amen.
Kuna vifungo vingine unavirithi ndani ya familia, aidha ni upande wa baba unalisi au upande wa mama unalisi. Sema amina.
Amina.
Baba akiwa na baraka anaweza akamlisisha na mtoto wake pia akawa na nini? Na baraka. Lakini baba akiwa na laana na mikosi anaweza pia akamlisisha mtoto wake naye akawa na mikosi.
Amen.
Je, hiyo shida yako umelisi wapi? Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Inua mikono yako juu kabisa, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila shida niliyolisi ndani ya familia, sema kuanzia leo ile shida ninaipiga iondoke mbele yangu kwa jina la Yesu.
Kila shida niliyorithi ndani ya familia, kuanzia leo, ile shida naipiga iondoke mbele yangu Kwa jina la Yesu.
Sema kila shida iliyotoka upande wa baba au upande wa mama ikatesa maisha yangu, sema naifunga kwa jina la Yesu.
Kila shida iliyotoka upande wa baba upande wa mama maisha yangu, Kwa jina la Yesu.
Piga na makofi ya juu mengi kabisa.
Amina.
Kuna watoto wameshindwa kuendelea mbele. Ukiipekua ile shida ambayo inamtesa, unagundua mama yake ama baba yake pia alipita pale pale na akakwama.
Amen.
Kuna mtu anaumwa, ukiipekua ule ugonjwa anaumwa yeye na bibi yake ama shangazi yake pia aliumwa ugonjwa ule ule.
Amen.
Wamegeuza, anasema huu ni ugonjwa ndani ya familia, ni ugonjwa wetu. Hata baba yangu pia alikuwa na pressure, ni ugonjwa ndani ya familia. Sema amina kubwa.
Amina.
Kuna familia ukiangalia kuanzia baba mpaka watoto wanaumwa ugonjwa mmoja, miguu wote nauma, viuno, vichwa, presha, sukari vinauma. Unagundua ni kifungo cha magonjwa kiko pale.
Amen.
Kuna kifungo pia cha umaskini. Watu wameambiwa hauwezi kutoka hapa, yaani hata anze ujenzi ataanza, akifika pale anakwama, anarudi chini tena.
Amina.
Nimekuja nikufungue pale kwa jina la Yesu.
Amina.
Ashukuriwe Mungu aliyekuleta hapa.
Amen.
Vile vifungo vinakatika hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukitoka hapa wewe ni mzima tena kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Hebu inua mikono yako, sema napokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yule aliyekufunga leo ajitaje mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amejificha inatosha.
Amen.
Atafutwe apigike kule kule kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama ni rafiki wa karibu yako, leo akamatwa apigwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninamtafuta adui yako apigike hapo kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu inua mikono yako juu, sema Yesu, nikamatie adui yangu popote alipo, aende apigwe kwa jina la Yesu.
Yesu, nikamatie adui yangu popote alipo, aende apigwe Jina la Yesu.
Sindikiza na makofi mengi na vigelegele vingi tena.
Amen.
Vifungo. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 8. Waamuzi 16 mstari wa 8. Mwingine asome Zaburi. Ninapotaja ni haraka haraka, mwe mnaangalia leo kuna nini. Mwingine asome Zaburi 2 mstari wa 3 na wa 4. Haraka haraka.
Waamuzi 16 mstari wa 8.
Aha.
Nayo inasema, ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7
Ndiyo, wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi saba zisizo hapo hapo, kamba mbichi ambazo hazikauki.
zisizokauka. Amen.
Umeelewa hicho kifungo?
Amen.
Twende tuidadavue namba 7. Namba 7 imekaa pale kwenye idadi ya siku 7 za wiki, Jumatatu mpaka Jumapili. Aya, wewe kwenye utafutaji wako unafanikiwa? Ukienda kwenye biashara unarudi vizuri ulivyotegemea? Au kuna kamba ambayo leo ukienda unafanikiwa, kesho ukienda unafeli?
Amen.
Je, ndoa yako ina amani au leo mmepatana kesho ni maugomvi? Kuna watu hapa wanaishi, anakwambia bora liende tu, bora liende tu. Bora nini? Liende. Sijui li nini anayoliendesha, ila bora liende.
Amen.
Akiangalia anakwambia bora jana bwana, bora jana. Leo hamna kitu, bora jana. Nani aliyekufunga? Ajitaje mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilichokuja hapa ni kukata vile vifungo.
Ndio.
Haijalishi umefungwa mashariki vinakatika, magharibi vinakatika, kaskazini vinakatika na kusini vinakatika.
Amen. Amina. Hey. Amina.
Ukitoka ukienda kwenye biashara yako, kama wengine wanakosa wateja, wewe ukawapate mara 100 kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Amina.
Kama wengine wanakosa furaha kwenye ndoa, wewe ucheke kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama wanafunzi wengine wanafeli, watoto wako wafaulu mara 7 kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Ninatangaza uhuru wa dada mmoja hapa. Umefungwa inatosha, nenda ukamiliki vya kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Umezuiliwa inatosha, umekanyagwa inatosha, nenda kainuke kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Hebu piga makofi mengi kabisa na Mungu akusaidie.
Amina.
Hakuna namna utafanikiwa kama umefungwa.
Amen.
Hakuna namna utaendelea kama umefungwa.
Amen.
Kuna watu wamewekewa magonjwa miaka nenda rudi, anautibia ugonjwa ule na uponi.
Amen.
Gundua kuna mkono wa mtu hapo.
Amina.
Kuna mkono wa mtu hapo.
Amen.
Ukitoka leo hapa, acha ugonjwa wako hapa, nenda ukapone kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninamtangazia mtu, acha ugonjwa wako hapa, nenda ukapone kwa jina la Yesu. Ni wewe unayeniangalia hapa, acha shida yako, nenda ukafurahi kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Nasema acha shida yako, nenda ukafurahi kwa jina la Yesu.
Amina.
Jina la Yesu. Soma hilo andiko haraka haraka.
Amen.
Na wakati huo naomba nisomee andiko moja hapa. Yeremia 1 na mstari wa 5. Haraka haraka.
Amen. Zaburi 2:3 inasema, na tuvipasue vifungo vyao
Ehe. Ndio. Na tuvipasue vifungo vyao.
na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Tukisha vipasua vifungo vyao, tuzitupie mbali kamba zao. Sema amina kubwa upate kubarikiwa.
Amen.
Sema amina upate kubarikiwa.
Amina.
Kwanza nenda vipasue vile vifungo vya waganga, vifungo vya washirikina, alafu kisha vipasua, nenda kavitupe mbali na wewe.
Amina.
Naomba niongee neno la kihekima. Wakati upo kwenye purukushani za shida, inawezekana baada ya kukosa msaada wa kawaida ulienda kwa mganga wa kienyeji.
Amen.
Sema amina.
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 Ulienda kwa mganga wa kienyeji. Maandiko yanasema namna hii, mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako uko pale.
Amen.
Aya, wewe umeenda kwa mganga, uliacha pesa pale, akakupa vitu vimefungwa fungwa, akakwambia hii dawa nenda katupe sijui wapi, hii nenda kachimbie chini, hii nenda kafanya hivi, hii nenda katupe jalalani. Ulijua anakupa nini? Ulipewa nini? Kama ulienda ukatupa jalalani, kule jalalani, sasa hivi maisha yako hayaendi, maisha yako yamepoteza mwelekeo. Sio wewe ulienda ukajitupa jalalani kule. Je, umekumbuka kufanya ukombozi wa vile ulivyoenda kubeba kwa mganga wa kienyeji?
Amina.
Unakumbuka hicho kitu? Ulienda kwa mganga ukapewa dawa, ukaambiwa nenda kaichimbie nyuma ya nyumba, na wewe ukachukua jembe ukalima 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 ukaifukia ile dawa. Kumbuka, kinachopandwa kwenye ardhi kinaota. Ulipanda nini na vimeota nini?
Amen.
Muangalie jirani yako anavyonishangaa kama vile anaangalia kwenye TV. Muangalie, mwambie yale uliofukia ulifukia nini?
Yale ulifikia umefikia nini?
Amsemeshe tu, mwambie yale uliofukia ulifukia nini?
Ulifikia nini pale?
Mwambie tu pale mlangoni ulifukia nini na wewe unarukaga nini?
Mwingine alipewa dawa akaambiwa ikachanganya kwenye maji uoge. Haya, ulioga nini? Ulioga nini? Sio kama ulioga uwe na sura kama bibi wewe.
Amen.
Sasa hivi ukichukiwa ndio hehe, mimi sipendwi, mimi sipendwi na damu ya kunguni. Sio kunguni, kunguni hana damu, bali ni yale uliyoyaoga kwa mganga ndio yanayokupata.
Amina.
Usijisahaulishe, sema amina. Nenda kavunje vile vifungo kwanza, kapasue yale maroho yatupe mbali, na Mungu anakusogelea kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Amina.
Kuna mtu akiwa na shida anakuja ni mnyenyekevu sana. Baba mchungaji, baba mchungaji, nini? Mimi nimerogwa, mimi nimerogwa. Umerogwa? Yaani mimi mtaa mzima wananionea. Wanakuonea. Kumbe alichoenda kuchukua kwa mganga, aliambiwa nenda hiki ukaweke kwenye kona ya nyumba, na amekiweka pale. Kumbuka, hakuna dawa ya mganga ambaye haina roho ndani yake.
Amen.
Ile roho ikishaizika pale inaamka. Ikishaamka ile roho inaanza kukutesa. Wewe umeamsha vingapi?
Amina.
Aya, ulipewa kinundunundu ndo kisemeshe bwana, ndio. Wewe, nakwambia mimi naitwa Mary, na Mary nenda kanisaidie nipate kupendwa. Upendwe kile kinakupenda.
Amina.
Watu wangu wanaangamia sababu kosa nini?
Maarifa.
Nani aliwahi muulizaga mganga, hivi mganga, hiki ulichonipa kimefungwa hivi, mna nini humu? Nani aliwahi kumuulizaga mganga? Ndio nalipokea tu babu asante. Na yeye akiona namkazia mchaka.
Amen.
Kumbe mganga anakuunganisha na maroho ya kuzimu. Anasema huyu amekuja kwangu, tumuingize kwenye chama cha umaskini. Nimefunga hapa, nyota zake zifungwe hapa.
Amen.
Anafungwa hatafanikiwa.
Amina.
Amina.
Na wewe unaambiwa ehe, nenda kalitupa jalalani. Jalalani kuna kaa vitu visafi.
Amen.
Na wewe ndio ulifika ehe, umetupa maisha yako.
Amen.
Amina.
Umeenda umezika maisha yako.
Amen.
Shida za watu wengi chanzo ni wao wenyewe. Nenda kakagua ulifanya nini kwenye ardhi yako.
Amen.
Ngoja niende mbali labda utanielewa. Ardhi unayoiona, ardhi inasikia, ina macho, inaongea na ina nguvu ya kukusaidia.
Amen. Amen.
Ardhi unayoiona hii.
Amen.
Sema tena amina.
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 Msaada wa kwanza upo kwenye ardhi. Ukitaka kufanikiwa, isemeshe ile ardhi. Wewe ardhi, ninakumiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hakuna mchawi kuingia hapa.
Amina.
Mtu mwenye lengo baya na mimi hakuna kuingia hapa. Na akijaribu kuingia hapa, mabaya yake amfuate mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ndio maana tunashaurigi usikubali kwenda kupanga li nyumba hujajiuliza aliyetoka ametoka na nini.
Amen.
Hili chumba likubwa, afu 50,000 tu, angalia. Hiki nitaweka hapa, godoro nitaweka hapa, friji nitaweka hapa, hiki nitaweka hapa. Aliyetoka pale amekimbia kwa nini?
Amina.
Alafu liko barabarani kabisa, 50 tu. Nimeokota dodo kwenye mnazi. Haya, minazi inatoa madodo.
Amen.
Amen.
Sema tena amina.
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 Ardhi, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 3, kila mahali itakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi.
Amen.
Usipoimiliki ile ardhi ya kwako, adui anakufunga kiurahisi.
Amen.
Amina.
Uliwahi jiuliza nini wanavyosema wataingia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba? Nini kinawatawanya? Nini kinawatawanya? Ardhi ina msaada. Aya, wewe kwenye hiyo ardhi yako umefukia fukia mavitu, mara uliambiwa na mganga wa kienyeji lete kuku, ule mdomo wa kuku, kile kitu cha kuku ndio maana umekifukia mlangoni, ndio kinaangalia kinakotokea hivi, kumbe kimekula baraka zako pale pale.
Amina.
Amen.
Hakuna uchawi mbaya wa mama kama uchawi wa kuku. Kuku ana asili ya kuparuza. Aya, wewe unaambiwa lete kuku, afuatie kafukia pale. Kumbe anaambiwa ulimwengu wa roho, we kuku, kile anaostahili kupata ndio kaiparuze. Ndio.
Amen.
Ukija na kalaki kuku, mara umenunua mandazi, umenunua nini, hela imeisha.
Amina.
Ukija na milioni vimeisha.
Amen.
Mume akisema ndakupa zawadi, imeisha. Hebu rudia hilo andiko binti yangu, soma vizuri kwa utaratibu kabisa.
Amen. Zaburi 2:3 inasema,
Zaburi 2 mstari wa 3 inasema,
na tuvipasue vifungo vyao
sisi wenyewe Na tuvipasue sisi wenyewe tulioenda kuvichukua kule kwa Bibi Mwampondele. Na tuvipasue sisi wenyewe tulivyoenda kuvichukua kwa bibi ne kule. Na kwa heshima na taazima ulipiga mpaka magoti. Aya, vipasue vifungo vyako mwenyewe.
Amen.
Amen.
Ehe.
Na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Ndio. Hapo hapo. Nani aliwahi kusikia andiko moja watu na wewe, nataka nikufuate? Yesu akamwambia ukitaka kunifuata jikane, ujitwike msalaba wako mwenyewe.
Amina.
Kwa nini alisema ujikane? Vua yale mambo ya zamani, kana matambiko, kana shida, uende ukafanikiwe.
Amen.
Hakuna Mungu anayembariki mtu ambaye ana muunganiko na mizimu.
Amina.
Ana muunganiko na waganga.
Amen.
Aya, leo Mungu akupe gari, utasema ni mganga amefanya au ni Mungu? Eh? Ni kweli mimi nahubiri kitu kinachouma, lakini unisikilize. Jana umeenda kwa mganga wa kienyeji amekupa madawa, leo upo kanisani kwa mchungaji John.
Amen.
Na mimi nakwambia pokea baraka.
Amina.
Aya, kesho ukienda kazini kwako ukaona matokeo, ni Mungu ametenda ama ni mganga? Unaona?
Amen.
Kuna mtu anakuja kanisani kupona, lakini uvunguni bado ana madawa ya mganga wa kienyeji. Anasema bwana, mafuta akigoma kufanya kazi, kuna huu mzigo utanisaidia.
Amina.
Mungu asaidiwi na chochote.
Amen.
Watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa nini? Maarifa.
Maarifa.
Mungu anatuacha mbali ni kwa sababu tumeibeba vita kujipigania wenyewe. Anasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Siku ukijua Mungu anaweza kukupigania, ukampa Mungu imani ya kuiongoza familia yako japo kwa 50% tu, hautakamatika.
Amen.
Amen.
Hautakamatika.
Amina.
Hakuna kukuzuia.
Amen.
Amen.
Maana Mungu akikupigania hawezi kubali aibu ikufuate. Jamii yote inasema wewe umesema unasali. Unasali eh? Mungu wako yuko wapi?
Amen.
Mungu atakuinua. Daudi alivalishwa mavazi ya ajabu ajabu. Baada ya kuyajaribu akagundua haya yanifai, aliyavua.
Amen.
Vua yale ya kale na Mungu akubariki.
Amina.
Amina.
Nitaongea kwa ukweli kabisa, vua yale ya kale na Mungu akubariki.
Amen.
Nenda katoe madawa ya mganga wa kienyeji, alafu mwambie Mungu, nimejisalimisha kwako, nimekuja nyumbani mwako, maana nasema nitafuteni, maana napatikana.
Amina. Amen.
Kanisani upo, kwa mganga upo. Haya, umekaa wapi? Umekaa hivi, tukujue wewe ni wa wapi.
Amina.
Kikinuka paa kwa mchungaji John, vikitulia paa kwa mganga. Wewe vipi?
Amen.
Eleweka mahali pamoja, usikae hivi.
Amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Usikae hivi, utachanika msamba. Usiwe moto wala usiwe baridi. Kanisa la sasa hivi watu hawaambiwi ukweli.
Amina.
Wanatamani mimi nije hapa niseme pokea baraka. Ndio mtu analilizi lake kiunoni, I receive.
Amen.
Una receive nini na release?
Amen.
Amina.
Una receive nini?
Amina.
Una receive nini? Kuna watu ni uzao wa Mungu. Hata hangaike kwa waganga, kama fungu lako ni kanisani, hautapata msaada kule.
Amen.
Kuna watu ni uzao wa Mungu. Hata aende akaloge vipi, kama mbiki ni wa Mungu, atatembea waganga dunia nzima watakwama. Lakini siku akikanyaga kanisani, akiambiwa inuka kwa jina la Yesu, anainuka.
Amen.
Kuna watu ni uzao wa Mungu. Atapita kwenye magumu, mawimbi yatampiga, upepo utampiga, matatizo yatakuwa mengi. Wengine wanakata tamaa, anasema ngoja tu niendelee hii ya mwisho. Akikwama tena pale, nainuka tu na hii ya mwisho. Mwisho wa siku anatoboa pa, unagundua ni wa Mungu. Na yule mtu wa Mungu akishaibuka namna hii, hauwezi kumshika tena.
Amina. Amen.
Wanaitwaga watu wasiozuilika. Sema amina.
Amina.
Anzuilika wale watu. Wakati wanasema naenda kumzuia, unapofunga mashariki, magharibi inafunguka, natoka kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Ehe. Amina.
Wamtege mitego uwezavyo, unapomtega pale ametokea huko ameenda, unaanza kujiuliza amepitaje pitaje hapa?
Amen.
Namuona dada mmoja Mungu anampigania kwa jina la Yesu. Pale Walipokutegea manyanga yao yatabaki vile vile manyanga yao, na wewe utapita pale pale, lakini hautakanyaga, utavuka kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Kuna mtu anaenda kusumbua kijiji, watauliza imekuwaje kwaje huyo?
Amina.
Mbona tulimtupia roho ya kuachika, mbona bado hajaachika?
Amen.
Imekuwaje kwaje huyo? Na wewe utajipanga, utajipiga kifua na yaweza mambo yote katika yani nini? Hebu pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Nasema pokea uwezo wa kuendelea mbele.
Amen.
Kuna watu ni uzao wa Mungu.
Amina.
Hata mume aamshe vilago hapa, aamie kwa mchepuko, mama aende kumsuta mchepuko, atapiga magoti.
Amina.
E Mungu, kama yule ni wa kwangu, ninawafarakanisha kule, amani ipotee. Akimwangalia Halima amuone kama vile anaona chupa ya nyachungu, arudi kwangu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Vurugu za nini?
Amen.
Amen.
Mtang'oana meno.
Amina.
Aliye na Mungu hapana, ikisema amina.
Amen.
Moja kati ya silaha ya Mungu ni ukimya.
Amina.
Wakati adui anakushambulia, we nyamaza kimya. Sema amina.
Amen.
Ushindi wa kwanza wa mwanadamu ni uwezo wa kujituliza pale ukiwa kwenye jazba.
Amina.
Moja kati ya funguo ya ushindi wakati matatizo yanakushambulia, uwezo wa kujituliza ukiwa kwenye matatizo.
Amen.
Amen.
Sema amina.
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 Je, wakati wanakushambulia na maneno mabaya ya kukuumiza moyo, wewe unafanya nini? Unasema, mmeanza kunizoea eh? Amjui kwetu Sumbawanga. Nina bibi yangu ule ameshindikanika kote kule. Bibi yako wa kazi gani? Bibi yako wa kazi gani?
Amen.
Sema amina.
Amina.
Uwezo wa kujituliza ukiwa kwenye jazba. Mtu wa Mungu ashindani. Siku moja Ayubu alipitia shida, marafiki wakamtenga, mke akavaliwa pepo baya, akaanza kumwambia, we Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Mkufuru Mungu nini? Ufe. Mimi nimechoka kukuguza. Ayubu alimgeukia mwanamke akamwambia, je, unataka Mungu atupe mema kila siku mabaya asitupate?
Amina.
Yeremia 1 mstari wa 5.
Yeremia 1 mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Ndiyo. Kabla sijakuumba nalikujua. Ndiyo. Hapo hapo sema amina.
Amen.
Amen.
Mungu anajua wewe uko nani, utaishije, utaendeshaje maisha yako.
Amen. Amina.
Haya yanayopita ni mitihani midogo, iache ipite, uendelea mbele.
Amen.
Amen.
Sema amina.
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 Mungu anampenda yule mtu ambaye angalia anapoangukia hapa, anaangalia mbele.
Amen. Amina.
Maandiko anasema usifurahi adui yangu, ninapoanguka leo, kesho kuna kuinuka tena.
Amina.
Amen.
Sio umepitia shida tu kidogo unaanza kulia, unakata tamaa, unapoteza sifa kupiganiwa na Mungu.
Amina.
Amina.
Kabla sijakuumba nalikujua. Mungu anakujua utakuwa nani. Usiende kujitafutia na kujitafutia. Mungu anakujua atakuponyaje. Usianze kuvaa mailizi. Mungu anajua atakuvushaje hapo.
Amen.
Watu wengi wameingia kwenye manunguniko na lawama kubwa, ni kwa sababu alipopita ndoa ilipotikisika, aliwaambia mashosti, shosti yangu tusekile mwenzako huku ndani kimewaka, shemeji yako kila nikipika hali, hey, mbembeleze bwana, mbembeleze hali tusikie ilipotoka hapo.
Amina.
Na yeye na shosti yake kwa mbiki kimewaka.
Amina.
Bwana mkubwa hali ugali ndani hali. Usione nakonda hali.
Du.
Na yeye uliyemwambia na yeye ana shosti yake, anaenda kumwambia Ana. Ana, hey, kule kwa fulani kimenuka.
Amen.
Nyamaza kimya.
Amina.
Nyamaza kimya.
Amen.
Vita nyingine Mungu anaileta ili aje ajitwalie utukufu.
Amen.
Amen.
Kuna shida nyingine Mungu anazileta ili baadaye aje aonekane Mungu ni mkubwa.
Amina.
Hebu mtikise jirani yako. Mtikise jirani yako. Mwambie jirani, kwa nini huwa unaumwaga afu haufagi?
Kwa nini huwa unaumwaga alafu haufi?
Mbona unaumwa afu ufi? Muulize.
Mbona unaumwa alafu ufi?
Mbona hauna kazi afu ulali njaa?
Mbona huna kazi alafu ulali njaa?
Kuna shida nyingine ni Mungu ameileta ili siku Mungu akikuponya watu waseme kweli Yesu anaweza.
Amina.
Kweli Yesu anaweza.
Amina.
Amina.
Yupo aliyenielewa?
Amen.
Sio kila ugonjwa utatibika hospitali. Ukishindwa kwa waganga, ukiwashinda madaktari, alafu ukiingia hapo unasema wewe ugonjwa toka kwa jina la Yesu. Ukitoka unainuka umepona.
Amina.
Yesu anatukuzwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Sio kila ugonjwa kwenda kwa waganga, sio kila shida kuambia wanadamu, sio kila tatizo la kwenda kupiga piga makelele. Ndio mtu ukimwona asubuhi anaamka macho mekundu kama amevuta bangi. We nini?
Amina.
Nilikuwa nalia, baba nani anisikilizi. We se tulia.
Amen.
Amen.
Unamkuta Margaret mpaka macho yameingia ndani hivi. Margaret nini? Yaani mimi najua moyo umeshindwa kuvumilia. Moyo. Moyo. Linda sana moyo wako kuliko yote unayolinda.
Amen.
Amen.
Huko kwenye moyo kunatoka chemichemi za uzima.
Amina.
Kunatoka nini?
Chemichemi za uzima.
Huo ugonjwa wako uliowashinda wale, hapa kwa Yesu unawezekanika kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile ndoa iliyoshindwa kutulia kule, ilisubiri uje hapa ili tuitulize kwa jina la Yesu. Na leo ninatoa hukumu, sema amina.
Amen.
Ninaihukumu ile mizimu ya makabila 128 Tanzania, popote ulipologwa, wakuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Inuka mahali ulipo. Kwa moyo wangu wote. Ninapenda nikuabudu Bwana siku zote, siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana siku zote, siku zote nikuabudu kwa moyo wangu Bwana Yesu, ninapenda nikuabudu. Inua tu mikono yako basi Bwana. Siku zote, siku zote nikuabudu Bwana yeye. Imba tena, ninapenda nikuabudu. Ninapenda nikuabudu Bwana siku zote,